Niwataka wakuu wa wilaya na mamea kuhakikisha fedha inayotoka serikali kuu hailali kwenye akaunti, inaenda moja kwa moja kwenye utekelezaji wa ule mradi, kwa sababu ndio zawadi pekee tunaweza kumpa. Kama tukikaa na pesa ndani ya akaunti hatufanyii kazi, wakati wenzetu wanaonyesha wana uhitaji na wanafanya kazi, jambo hilo linaweza kumfedhesha rais wetu na kumvunja moyo badala ya kumtia moyo. Kwa hiyo niwasisitize tena, wakuu wa wilaya katika wilaya zenu, simamieni kikamilifu kuhakikisha kwamba hakuna pesa inayofika na kukaa kwenye akaunti bila kwenda kwenye mradi. Hili jambo ni muhimu sana mkaliwekea mkazo na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo kwa kasi inavyotakiwa. Na ni vyema mkajiandaa mapema. Mathalan, tunategemea wilaya ya Temeke itapata pesa za mradi. Hakuna sababu ya kusubiri mpaka pesa iingie kwenye akaunti wakati mradi mnaujua. Ni vyema mkaanza mchakato mapema, na tukishapata confirmation kwamba mradi wenu umepita, manake ni jambo jepesi tu kupeleka moja kwa moja kwenye taratibu zinazotakiwa na kuhakikisha kwamba utaratibu unakamilika. Na niwaambie tena, kuanzia leo pesa yoyote inayokuja kwenye mkoa yenye mradi wa kimkakati mnakwenda kwenye single source. Hakuna utaratibu wa kupoteza muda kuanza miezi mitatu matangazo, miezi mitatu kumpata mshauri, miezi mitatu, huo muda hatuna. Tunahitaji kazi ifanyike kwa spidi inayotakiwa. Kwa hiyo angalieni, na utaratibu wa single source uko clear kabisa ndani ya Procurement Act. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupoteza muda kuwa na pesa kwa muda mrefu na wananchi wanabaki kusubiri. Na tunawafanya viongozi wetu wa chama wanaonekana kama ni waongo. Wakienda sehemu wanaahidi ya kwamba jamani tunajenga, tunajenga, kumbe pesa tumebaki nazo kwenye akaunti na kusubiri muda wa procurement wakati unatuchelewesha. Tufanye kama tulivyofanya kwenye afya, spidi inakwenda vizuri, na nimeona mfano kwenye afya tusingeweza kufikisha hivyo vituo zaidi ya 130 na kitu katika nchi nzima. Na ndio maana hata kwenye upande wa ujenzi wa hospitali za wilaya tunaweza kwenda kwa kasi kwa sababu ya huo mfumo. Kwa hiyo naelekeza kwenye kikao hiki, pesa yoyote ya kimkakati lazima mambo yake yote yaende kimkakati na kuhakikisha kwamba tunaokoa wakati na watu wanaona matokeo chanya kwenye miradi. Ndio namna pekee ya kumtia moyo na rais wetu, kwa sababu anajibana na anabana matumizi kuhakikisha watu wanaona vitu, matokeo yake tumebaki na pesa kwenye akaunti. Na tusiruhusu wataalamu wetu waendelee kutuchezea, kutupa tarehe za kesho, kesho kutwa tunakaa kikao, na wakati mwingine watengeza mianya ya rushwa na kufanya mambo kuwa magumu kwa wale ambao ni waadilifu wenye uwezo wa kufanya kazi na kuwapatia watu ambao hawana uwezo huo.